Mtazamaji wa Umoja TV, tuna exclusive interview na Idris. Baada ya misuko misuko, leo ndo mara ya kwanza kaita vyombo vya habari na kuzungumza navyo. Mkuu vipi?
Safi, niambie bwana.
Fresh. Eh bana, nani post ya kwanza ya mheshimiwa mkuu wa mkoa aliposti akaandika hujui mipaka yako ya kazi. Mimi nataka tuzungumzie hilo kidogo. Mipaka yako ya kazi unaijua na ni ipi?
Mipaka ya kazi? Hii ni ngumu sana kwenye kazi ya kisanaa. Unachojua ni kwamba hakuna mipaka ya kazi ya kisanaa, ila kuna mipaka ya kisheria. Kwa hiyo wote tunajua kwamba ukifanya jambo fulani umevunja sheria, ukifanya jambo fulani umevunja sheria. Kwa hiyo kama kuna jambo hujui umevunja sheria, basi unaitwa mbele, unaelezewa kwamba kuna hiki na hiki na hiki umekifanya. Kwa hiyo kama umefanya kosa, kuna jambo fulani ambalo unatakiwa ulifanye kuweza kufidia kosa lako ambalo umelifanya. Wewe utalipa fidia, utafungwa, utafanya nini, ndo kama hivyo. Yes.
Sasa baada ya kuona ile posti, nini kilikujia kichwani?
Sijaona posti, nadhani nilielezea, nimekuja kuiona baadaye sana. Mimi taarifa nimepewa kupigiwa simu kwamba kuna jambo hili na hili na hili limetokea, unahitajika tunatakiwa tuende kituo cha polisi. Nimepigiwa na advocate wangu, kwa hiyo tunatakiwa tufanye hili na hili. Kwa hiyo kesho yake tukafika, tukatii wito, kwa sababu hatujafanya kwa nia mbaya, umeona. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kusikiliza, labda kuna jambo lingine ambalo mlikuwa mlijui, na ndio mnataarifiwa pale. Ndio kitu ambacho tumekifanya sisi.
Baada ya ile tukio, wewe binafsi umejifunza nini?
Kiukweli nimegundua kwamba nina support kubwa sana na mapenzi makubwa sana ambayo sikujua yapo kwa ajili yangu out there. Na ni kitu ambacho kinakuja kunifanya nirudi nyuma nifikirie labda hata watu wengi ambao wamenionyesha mapenzi na support, kuna wengine ambao sikukaa nikawatengenezea kazi ambazo wanazihitaji sana. Kwa sasa inabidi nifikirie kwamba ndio kama ile ukipita sasa hivi pa umepita Ukerewe, kwa mwanangu vipi? Unakuta dada kweli sikufanyaga kitu kwa watu wa Ukerewe. Inabidi sasa nifanye kitu kwa watu wa Ukerewe. Ndio kitu ambacho mimi nimekuja kugundua. Kwa hiyo I think inanipa motisha kubwa sana ya kuweza kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya watu wengi sana. Yes.
Kwa sasa kile ukitaka kufanya kazi unakuwa na tahadhari gani?
Tahadhari ni ile ile ambayo tulikuwa nao kabla hata misukosuko hii ambayo tunaipata hapa. Tahadhari ni kwamba unaangalia kitu unachokifanya, unakifanya kwa nia ipi, na unakifanya katika mfumo ambao hauvunji sheria zipi ambazo unazijua kabisa. Wote tumewekewa kule mitandaoni, kuna mambo kama hiyo, sajili YouTube yako tumesajili, fanya hivi nini tumefanya, umeshanipata. Kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo tunafanya kwa nia ile ile. Kwa hiyo unakuwa una tahadhari tu ya kufikiria kwamba okay, hili jambo nalo nalifikiria, labda unless unataka uongee jambo ambalo litakuwa very sensitive kwa watu, umeshanipata. Kwa hiyo utafikiria labda okay, hapa nitaliweka katika mfumo upi. Hicho ndio kitu ambacho unaweza kufikiria.
Kwa mapenzi wapenzi wako sasa wategemea utofauti gani wa Idris wa sasa hivi?
Wapenzi wangu?
Mashabiki zako wa comedy wategemee kitu gani kipi ambacho wanaweza kiona cha utofauti wa Idris yule na huyu, labda kuna chochote kinaweza kubadilika?
Yes, swali lako la kwanza nilifanya ni watu kwa wametikisika kweli, yani kama mpenzi wangu sasa, nini? Nijibu kwa wapenzi wangu wategemee sasa nitakuwa nawapa haki zao sawa kama nilivyokuwa zinaipanga. Kwa sasa kila mmoja atakuwa na sehemu yake. Dina kwa kila mmoja. Hapana. Watu wangu wategemee kusema ukweli. Mashabiki zangu tuseme, wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, wategemee vitu vikubwa sana ambavyo wasanii wengi sana wanapenda kusema hivyo, jamani, wategemee vitu vikubwa sana vinakuja. Hakuna, labda hakuna kikubwa kinakuja, ila wategemee vitu vizuri zaidi na kuweza kuwa na ufanisi zaidi wa sanaa yangu. Kuna kama vipindi kama viwili vitatu ambavyo vinakuja sasa hivi. Sitaweza kusema ni vipi, sitaweza kusema vitakuwa wapi, sitaweza kusema chochote kuhusiana na hivyo vipindi, zaidi ya kwamba kuna vipindi vitatu vinavyokuja ni vikubwa sana ambavyo havitegemee, na waniombee Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo liweze kuisha mapema ili hivyo vipindi viweze kurekodiwa katika mudili, kuliko unakaa unarekodi kipindi katikati tu, sasa kwani leo ndo tumesema, ndugu yangu mbona mnanichukua katikati ya kipindi? Unajua kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo tuombeane tu Mwenyezi Mungu hivyo vitu vitoke. Yes.
Vitakuwa na maudhui ya aina gani? Labda utudokeze kidogo.
Sitaweza kuongelea, lakini nimekwambia. Yeah, tuchukulie tu hapo hapo. Kuna vipindi vitatu vikubwa vitakuja. Yes.
Asante. Ni Idris Sultan tuko naye tunapiga story kidogo kidogo. Bana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante ndugu.